Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Nami ni Ron Clifford nikiwa hapa mjini Kampala, Uganda, kuendelea kukuletea yale yote yanayojiri taifa hili likielekea katika uchaguzi mkuu hapo kesho.
Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Rais wa Marekani Donald Trump atetea hotuba yake ya wiki iliyopita dhidi ya wafuasi wake akidai ilikuwa sahihi kabisa.
If you read my speech, and many people have done it, and I've seen it both in the papers, it's been analyzed, and people thought that what I said was totally appropriate.
Rais Yoweri Museveni athibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mtandao wa Facebook kuwafungia washirika wa karibu wa rais katika mtandao huo.
If you want to take sides against the NRM, so when I heard about that, I told our people to warn and say, please,
Na kama mnataka kutoa huduma kuegemea upande dhidi ya waasi wa NRM, hiyo kampuni haitaruhusiwa kufanya kazi nchini Uganda. Serikali imefunga mitandao ya kijamii, Facebook na mingine.
not Facebook and those groups did not respond here. And I'm sure the government has closed the social media.
Nayo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yadhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji Phyllis Mwatee.
Naam, hujambo msikilizaji. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais Trump ametupilia mbali hatua za kumshtaki kwa kuchochea shambulio baya lililofanyika katika majengo ya bunge wiki iliyopita kama uwindaji wa kisiasa. Akiongea kwenye ziara yake kwenye mpaka wa Mexico, amesema pia hakuna hatari yoyote kwamba utawala wake utamwondoa kabla ya Joe Biden kuchukua wadhifa wa urais wiki ijayo. Bunge la Marekani linajadili azimio rasmi la kumtaka makamu wa rais Mike Pence kumtangaza Donald Trump kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama rais. Mbunge na mwanachama wa Democrat Mary Gay Scanlon ameelezea ni kwa nini anaunga hilo mkono.
This president remains a clear and present danger to the country so long as he continues to serve.
Rais huyu bado ni dhahiri kuwa ni wa nchi maadam anaendelea kuwa madarakani.
The reality is that we all, even the most loyal political supporters, know that this president is unfit for office.
Ukweli ni kwamba sisi sote, hata wafuasi wake wale waaminifu wa kisiasa, tunajua kwamba rais huyu hafai kushikilia wadhifa. Rais mwingine yeyote angekuwa amejiuzuru baada ya kuona matokeo ya vurugu za siku ya Jumatano.
Any other president would have been asked to character have resigned after seeing the bloody consequences of the actions on Wednesday.
Amesema kuwa ikiwa rais anaweza kukataa kukubali mapenzi ya wapiga kura kisha kuchochea vurugu na kutaka kusalia madarakani bila kupewa adhabu, basi demokrasia ya Marekani imepotea.
Wednesday's bloody attack proved that this administration is an imminent and continuing danger to our country, even in the waning days of this presidency.
Shambulio la umwagaji damu la Jumatano lilithibitisha kuwa utawala huu ni hatari kwa nchi yetu, hata katika siku za mwisho za urais huu. Ninaumia sana kwa sababu ya nchi yetu, lakini nimeamua zaidi kupigania kulinda demokrasia yetu.
I'm heartbroken for our country, but more determined than ever to fight to preserve our democracy.
Natoa wito kwa makamu wa rais Pence na baraza la mawaziri kufanya jambo sahihi.
I call on Vice President to do the right thing.
Watafiti nchini Brazil wanasema chanjo ya China ya CoronaVac ambayo inajaribiwa huko Sao Paulo ni zaidi ya asilimia 50 tu na haitoshi hata kuidhinishwa kisheria. Matokeo haya yanavunja moyo Brazil, kwani chanjo hiyo kutoka China ni moja kati ya mbili tu ambazo serikali imepanga kutumia. Brazil ni mojawapo ya mataifa yaliyoathirika vibaya zaidi ulimwenguni kutokana na virusi vya korona. Na tukisalia nchini Brazil, Rais Jair Bolsonaro amewataka wafuasi wake kubadili programu ya mitandao ya kijamii na kutumia ile ya Telegram. Bwana Bolsonaro ambaye ni mshirika wa karibu wa Donald Trump ametoa ombi hilo baada ya Twitter, Facebook na majukwaa mengine kadhaa ya kijamii kufunga kurasa za Donald Trump. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda matangazo haya yanasikika kupitia Radio Karamoja, nchini Tanzania Radio Free Africa na vile vile Radio 1 na CGFM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Muda mfupi ujao utaungana na mwenzangu Ron Clifford akiwa Kampala nchini Uganda kutuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao unatarajiwa kufanyika kesho. Kwa kuanzia, Rais wa Marekani Donald Trump amesema hotuba yake aliyoitoa wiki iliyopita akiwahimiza wafuasi wake kuandamana kwenye bunge la Congress ilikuwa hotuba sahihi kabisa. Hotuba hiyo ya Trump inaelezwa ilichagiza kwa kiasi kikubwa ghasia zilizotokea katika bunge la Marekani. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Baada ya kimya cha muda mfupi, hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump ameibuka mbele ya vyombo vya habari na kusema maandalizi yanayofanywa ya kumshtaki katika bunge la taifa hilo ni mwendelezo wa mambo yasiyo na tija na inatia hasira kubwa. Baraza la Wawakilishi linajiandaa kuzingatia hoja yake ambayo inamtaka Trump aondolewe ofisini kwa kuwa aliwachocheza wafuasi wake kuvamia zilizopo ofisi za bunge. Rais Trump alipoulizwa ikiwa aliwashawishi kwa namna yoyote wafuasi wake kufanya ghasia kupitia hotuba yake, kwanza alisema hakuunga mkono vurugu hizo, lakini hakuna sababu ya kumlaumu kwa kile kilichotokea.
If you read my speech, many people have done it, and I've seen it both in the papers and in the media, on television.
Ikiwa unasoma hotuba yangu, na watu wengi wamefanya hivyo, nimeiona kwenye majarida na kwenye vyombo vya habari na kwenye runinga imechambuliwa.
It's been analyzed, and people thought that what I said was totally appropriate.
Watu wanadhani kuwa kile nilichokisema nilikuwa sahihi kabisa.
Katika hotuba yake huko Texas, Donald Trump amesema hana wasiwasi juu ya kuondolewa kwake ofisini kupitia kutumia kipengele cha 25 cha katiba ya Marekani, lakini kitendo hicho kitamrudia na kumtesa Biden na utawala wake. Bunge la Congress linatarajiwa kujadili azimio rasmi leo hii kumtaka makamu wa rais Mike Pence atumie kipengele cha marekebisho ya 25 katika kutangaza kuwa Donald Trump hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama rais.
Naam, hatimaye sasa baada ya kumsikiliza Esther Luambano tuelekee Kampala, Uganda, kwake Roncliffe Odit. Naam, naona mwenzangu Roncliffe Odit kidogo hapatikani. Tutakapoweza kufanikiwa kukutana naye, basi tutakuletea moja kwa moja matangazo kutoka Kampala nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amethibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii baada ya kampuni ya Facebook kuwafungia washirika wa karibu wa rais katika mtandao huo. Mitandao ya kijamii imefungwa siku moja kabla ya zoezi la uchaguzi kesho, huku ulinzi mkali kuonekana katika mitaa ya jiji la Kampala na vitongoji vyake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Museveni amelaumu kampuni ya mtandao wa Facebook kwa kufanya shughuli zake nchini Uganda kwa kuegemea upande wa upinzani haikubaliwa hata kidogo. Museveni amesema hayo katika hotuba yake jana usiku kwa taifa kuelekea uchaguzi mkuu hapo kesho siku ya Alhamisi, baada ya kampeni za wagombea wa kiti cha urais kumalizika jana.
Now, the other day, some of the groups, I think it is called Facebook or something like that, deciding to block the NRM
Juzi kundi moja, nafikiri linaitwa Facebook, waliamua kuwafungia wafuasi wangu wa chama cha NRM wakiwalenga. Na kwa nini mtu huyu anafanya hivyo?
message senders,
Niliposikia niliwafahamisha watu wangu kuwaonya kwamba kama mnataka kufanya kazi Uganda, toeni huduma sawa kwa kila mteja anayetumia mtandao huo.
targeting them. Why would anybody do that?
Na kama mnataka kutoa huduma kuegemea upande dhidi ya waasi wa NRM, hiyo kampuni haitaruhusiwa kufanya kazi nchini Uganda.
So when I heard about that, I told our people to warn those people, say, please,
Nafikiri serikali imefunga mitandao ya kijamii, Facebook na mingine.
those Facebook and those groups did not respond, I hear. And I'm sure the government has closed the social media.
Rais ameendelea kuwaonya wale wote wanaotaka kufanya vurugu katika zoezi la uchaguzi au vitendo vya udanganyifu na kuwatisha wapiga kura. Amesema kwamba tayari amefanya mkutano na viongozi wa vikosi vya usalama vipo tayari kukabiliana nao.
Ugandans, be confident.
Waganda, jiaminini, tuna kila kitu. Uchumi wetu uko imara, jeshi letu liko imara, na uzoefu wa idadi ya watu iko katika mpangilio. Nendeni mkapige kura, hakuna mtu wa kuwatisha. Mtu yeyote atakayejaribu kufanya hivyo, naye tutamwajibisha. Msiende kudanganya, tuna nchi safi imara, ambapo upigaji kura unajaliwa na ambapo kura inaheshimiwa.
Is respected.
Jana wakazi wa jiji la Kampala walishuhudia magari ya kijeshi yanayotumiwa katika uwanja wa mapambano zaidi ya 20 yakizunguka katika mitaa ya jiji la Kampala yakiwa na wanajeshi na kuleta wasiwasi kwa wananchi, baadhi yao kuanza kutimiwa mbio kurudi makwao, wengine wakifunga biashara zao na kuondoka, huku upande wa upinzani ukidai ni njia ya kuwatisha wafuasi wao wasipige kura hapo kesho.
Watu wetu wagope kupiga ukura kwa usalama, sababu nchi yetu maneno yoyote ya civilian ni maneno ya polisi. Ndio polisi iko na responsibility kwa katiba yetu kuona usalama kwa nchi yetu, sio jeshi. Hiyo maneno wanajileta sababu wanataka watu wagope, sababu kama watu wanaona wajeshi lazima watagopa.
Zaidi ya Waganda milioni 17 kesho makwao, wengine wakifunga biashara zao na kuondoka, huku upande wa upinzani ukidai ni njia ya kuwatisha wafuasi wao wasipige kura hapo kesho.
Watu wetu wagope kupiga ukura kwa usalama, sababu nchi yetu maneno yoyote ya civilian ni maneno ya polisi.
Ndio polisi iko na responsibility kwa katiba yetu kuona usalama kwa nchi yetu, sio jeshi. Hiyo maneno wanajileta sababu wanataka watu wagope, sababu kama watu wanaona wajeshi lazima watagopa.
Zaidi ya Waganda milioni 17 kesho tarehe 14 wanapiga kura ya kumchagua rais na wabunge watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5 kufuatana na katiba ya Uganda.
Ni Isaac Mumena kutoka Kampala, Uganda, na baadaye tutakapoweza kuungana na Ron Clifford tutaweza kukuletea kinachojiri kule Uganda na yale ambayo yameandaliwa. Kwa sasa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imedhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Akizungumza kwa mara ya kwanza katika maadhimisho hayo ya Januari 12 toka alipochaguliwa kuongoza visiwa hivyo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema mapinduzi ya kiuchumi ndiyo yatakuwa majibu ya changamoto zinazowakabili Wazanzibari.
Tunapaswa kuleta mapinduzi katika sekta ya uvuvi ili wavuvi wetu wavue kwa zana za kisasa. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika kilimo ili wakulima wetu waongeze tija na kutuondolea utegemezi wa chakula kutoka nje ya Zanzibar, pamoja na kuinua zao la karafuu na mwani. Tunahitaji mapinduzi katika sheria, hali kadhalika mapinduzi katika sanaa na michezo.
Aidha amesema mapinduzi hayo ya kiuchumi yatawezekana iwapo kutakuwa na mazingira mazuri ya kukuza uchumi.
Ni azma ya serikali yangu kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje kuendeleza uchumi wetu. Lengo ni kuufungamanisha sekta za uvuvi, utalii na uchukuzi kwa kupanua shughuli za utalii. Tunataka kurudisha hadhi ya Zanzibar kama kituo cha biashara cha ukanda wa Afrika Mashariki. Njia ya pili, tunahitaji kuongeza ukusanyaji wa kodi ili tuweze kuendelea na ikibidi kupanua utoaji wa huduma za elimu, afya na nyinginezo.
Ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kuangazia zaidi taarifa hiyo nimezungumza na mchumi ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame kutoka kufahamu katika kipindi hiki ambacho uchumi wa dunia umeyumba kutokana na virusi vya korona, na ukizingatia kisiwa cha Zanzibar kimeumizwa pia na hali hii kutokana pia na uchumi wake kutegemea utalii, huku kila nchi ikipambania uchumi wake. Nikamtaka nieleze kwamba nakubaliana nami kazi kubwa inapaswa kufanyika kuweza kufanikisha hilo.
Ni kweli kazi kubwa inahitajika kufanyika, na ndio maana sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, nia yake na dhamira yake ni kuleta utendaji wa kazi hapa visiwani uwe uboreke, lakini uwe una malengo na malengo yake yanaeleweka ya katika kukuza uchumi wa bluu.
Sasa ukwepaji wa kodi ni tatizo katika nchi nyingi duniani na ubambikiwaji wa kodi kubwa ni malalamiko ya wafanyabiashara walio wengi na hata wengine kufunga biashara kutokana na hilo janga.
Ni kweli
Kama mchumi unalitazama vipi hili?
Hilo jambo ameliona na ni jambo ambalo amewaengeji watu wa sekta binafsi, na watu wa sekta binafsi tayari wameonyesha kwamba wana utayari kwa mazungumzo yao, wako tayari kushirikiana na serikali na kulipa kodi. Sasa kimsingi sasa hivi serikali pia inaelekea katika upande mwingine wa kuimarisha mapato kwa kuingiza mifumo ya kidijitali ili watu waweze kulipa kodi na zikaweza zikawa zinaonekana.
Sasa Dr. Makame, serikali mpya katika nchi mbalimbali mara zinapoanza kazi zimekuwa zikiainisha vipaumbele vyake katika kumletea unafuu wa maisha mwananchi wa kawaida, lakini mwishowe matarajio huwa ni tofauti. Nini kinahitajika kufanywa ili malengo yaweze kutimia?
Watu lazima wafate utaratibu. Kama kulipotea nidhamu, nidhamu lazima irudi. Kama kulikuwa na watu wamefanya utaratibu wa kufanya ubadhirifu, kutumia rushwa au kutumia vibaya madaraka, basi wale watu lazima wajibishwe.
Naam, ni mchumi na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame akihitimisha mazungumzo nami. Naam, baada ya kuweza kuyasikiliza hayo na bado tunaendelea kuwatafuta wenzetu walioko Kampala, Uganda. Hivi sasa basi nimkaribishe Omari Mkambara kuweza kuzungumza nami kuhusiana kidogo dondoo za michezo, jinsi ambavyo tunaweza kuzipata.
Asante sana Regina, na moja kwa moja nianzie pale England ambaye hatimaye mashetani wekundu wa Manchester United wamekwenda kileleni kwa mara ya kwanza tangu 2017 baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Burnley kwa goli la mkwaju wa voli uliopigwa na Paul Labile Pogba. United wanaongoza ligi kwa alama 36 baada ya kuwa wamecheza michezo 17, wakati Liverpool iko nafasi ya pili kwa michezo 17 wakiwa na alama 33. Sheffield United kwa mara ya kwanza msimu huu umepata ushindi baada ya kuichapa Newcastle goli 1-0. Wolverhampton Wanderers pia waliendelea kuwa na siku mbaya hapo jana baada ya kuchapwa kwa goli 2-1 na Everton. Leo kuna michezo miwili ya EPL itapigwa ambako Manchester City itakuwa inacheza na Brighton, wakati Fulham atakuwa akicheza na klabu ya Tottenham Hotspur. Lakini kule nchini Hispania kwenye La Liga, Atletico Madrid wameendelea kuwa vinara wa ligi hiyo kwa alama 41 baada ya ushindi wa jana usiku dhidi ya Sevilla wa goli 2 bila majibu, wakati Real Madrid wakiendelea kusalia kwenye nafasi ya pili kwa alama 37. Granada waliwachapa Osasuna kwa goli 2 bila majibu. Na kule visiwani Zanzibar leo kutapigwa mechi ambayo itakuwa ni dabi sasa, lakini dabi yenyewe ikifanyikia huko visiwani Zanzibar kati ya Simba na Yanga, hii ikiwa ni mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi, na hii itakuwa ni fainali ya kuvutia sana kwa timu zote hizi mbili, kwa sababu hizi ni timu za wapinzani wa jadi. Lakini hatimaye pia meneja wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho amejibu kauli ya kiungo ambaye anaondoka Arsenal Mesut Ozil kwamba yuko radhi kuacha mpira ikiwa atatakiwa na klabu ya Spurs. Mourinho akauliza, nani amekuambia Spurs inakuhitaji? Haya Regina, ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Naam, asante sana Omari Mkambara. Naam, habari kuu asubuhi ya leo, Rais wa Marekani Donald Trump atetea hotuba yake ya wiki iliyopita dhidi ya wafuasi wake, adai ilikuwa sahihi kabisa. Naye Rais Yoweri Museveni wa Uganda athibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kampuni ya mtandao wa Facebook kuwafungia washirika wa karibu wa rais katika mtandao huo. Lakini serikali ya mapinduzi Zanzibar imedhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya kiuchumi. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Roncliffe Odit, pole, naona mambo ya mtandao kidogo yamekuwa hamsa majnun. Vipi huko ninyi, mweza vipi kuwasiliana hali ikiwa ni hivyo?
Naam. Kama ulivyotaja, asante sana Regina Mziwanda. Tupo hapa katikati mwa mji wa Kampala, Uganda, na ni kweli kwamba mtandao kidogo unasumbua, na mtandao umeanza kusumbua tangia jana jioni. Na katika hotuba yake Rais Yoweri Kaguta Museveni jioni ya jana amethibitisha kwamba serikali imeagiza mitandao kadhaa ya kijamii iweze kufungiwa, na anasema kwamba imekuwa ikitumiwa na watu kutoka nje ya nchi kujaribu kuweza kubadili chaguo la raia wa Uganda. Kwa hivyo kidogo mtandao unasumbua asubuhi ya leo. Tupo katika eneo ambalo tumekuwa tukikuletea matangazo haya kwa siku kadhaa zilizopita, lakini hii leo asubuhi mtandao umekuwa ukisumbua, na si hapa kwetu tu, lakini katika pitapita zetu tumeongea na raia kadhaa wa Uganda na wote wanalalamika, hususan mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na WhatsApp imekuwa na Instagram vile vile imekuwa ikipatikana na matatizo katika kuweza kuunga, na hivyo watu wana matatizo mengi tu ya mawasiliano, hususan watu ambao wamezoea mitandao hiyo. Regina.
Naam. Na kwa maana hiyo basi, hali ya uchaguzi itakuwa vipi ikiwa wao wenyewe wanategemea mitandao, ama kuna baadhi namna mambo yamefanyika?
Ndio swali ambalo kila mtu anajiuliza Regina, kwa sababu mtandao kwa sasa unapata kwamba huduma nyingi za kawaida za maisha zinategemea mitandao. Sasa wakati ambapo mitandao haifanyi kazi, hali kidogo inakuwa ngumu, wakati ambapo unajaribu kuunga, unajaribu kutaka kuongea na watu katika maeneo mbalimbali, lakini hali inakuwa ngumu. Lakini kama unavyojua ni kwamba kesho asubuhi zaidi ya raia milioni 17 wa taifa hili wanatazamiwa kuelekea katika debe kuweza kuwachagua viongozi wao, ikiwa ni wabunge, madiwani, pamoja vile vile na rais wa taifa hili. Na sasa chini ya saa 24 kabla hilo kuanza kutendeka, mitandao imefungwa. Na vile vile ni kujuze tu kwamba hali ya usalama imeimarika kabisa hapa. Licha ya kwamba baadhi ya wadau wanahoji kwamba ni njia ya kutoa kitisho, manake jana magari ya majeshi na polisi yamekuwa yakizunguka katika mitaa ya Kampala. Kumbuke kwamba huu mji wa Kampala ni miongoni mwa wilaya 13 ambapo kumekuwa hakuna zoezi la kampeni linaloendelea, kwa sababu kampeni zilikuwa zimepigwa marufuku katika wilaya 13 hapa Uganda. Mojawapo ya wilaya hizo ni hapa mjini Kampala, na wengi wanahoji kwamba hii ni himaya ya upinzani, na hivyo licha ya kwamba hayo yamekuwa yakitolewa kwa sababu ya itifaki za kukabiliana na janga la corona, baadhi wanahoji kwamba huenda ikawa ni mbinu tu ya kuwazima wapinzani, lakini ni madai ambayo serikali imekana na kusema kwamba itifaki hizo zilikuwa zimewekwa ili kukabiliana na janga la corona. Lakini jana helikopta za jeshi pamoja na magari ya majeshi yamepita pita kabisa Regina hapa, na watu wana uoga mwingi sana hapa Kampala.
Naam. Zaidi ya hayo, ukitembelea tovuti, ni mueleze msikilizaji tovuti ya BBC kwamba kuna mambo ambayo anapaswa kuyafahamu kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Uganda, kwamba kinyang'anyiro hicho basi cha nafasi ya urais nchini humo kina mvuto wa hali ya juu, kikiwa kimebeba hekaheka nyingi, ufuasi mkubwa, matumaini na hamasa miongoni mwa wapiga kura kote nchini humo. Lakini pia kuna suala la kiongozi anayetaka kusalia madarakani kwa miaka 40. Zaidi ya hayo basi, unapotembelea tovuti hii, mwenendo wa vyombo vya dola na vikundi vya kisiasa, yote hayo utayapata katika tovuti ya BBC, tukikuchambulia haya na yale, tukikuwekea taarifa mbalimbali. Sasa Ron Clifford, hivi unavyosema mmepita huku na kule, mmeweza kushuhudia raia wakiwa katika shughuli zao kama kawaida, ama hiyo hofu unayosema imeanza kujengeka, watu wamesalia majumbani, ama hali iko vipi kwa sasa Kampala?
Kampala ni mji ambao kwa kawaida unakuwa na watu wengi tu, lakini kwa sasa ni kujuze Regina kwamba unapopita katika mitaa ya Kampala unapata kwamba haina ule msongamano wa kawaida ambao tunaushuhudia hapa. Watu si wengi vile, na jana tukipita pita mitaani tumejaribu kuuliza ni kwa nini watu hawapo, na wengi wanasema kwamba watu wameondoka, hususan raia kutoka maeneo ya mijini wameelekea vijijini kwa uoga huo, kwa hofu hiyo. Ikumbukwe kwamba Regina, mwezi mmoja uliopita hapa mjini Kampala kulikuwa na ghasia kweli wakati kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine alipokamatwa na polisi. Ghasia zilizuka hapa na watu kadhaa wakapoteza maisha yao baada ya polisi kukabiliana na waandamanaji na kutumia gesi za kutoa machozi na hata risasi, na hiyo ndio sababu imefanya wengi wana uoga huo.
No.
Kwa hivyo unapotembea hapa watu wengi unaona kwamba wana uoga katika maeneo ya mabasi, watu wanasafiri kuelekea vijijini. Ndio hali ya kawaida ambayo unaiona hapa katika mji wa Kampala.
Ron Cliff, baada ya muda nitarejea kwako. Kwanza nielekee Kenya. Nikirejea basi nitataka tufahamiane kuhusiana na kwamba Kampala ni mji mkubwa wa kibiashara. Nchi zetu za Afrika Mashariki zimekuwa zikienda huko wafanya biashara na wajasiriamali kuchukua bidhaa mbalimbali kwenda katika nchi zao kuziuza. Sasa nijue kwamba mfumo huo bado unaendelea ama mipaka nayo imefungwa kwa sasa. Nielekee nchini Kenya kwamba shirika la chakula duniani FAO limeonya kuhusu tishio lingine la nzige katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo, kundi kubwa la nzige limeonekana likitokea mashariki mwa Ethiopia na katikati mwa Somalia kuelekea kusini mwa Ethiopia na kaskazini mwa Kenya. Shirika hilo linaonya pia kwamba kundi hilo la nzige huenda likasambaa katika maeneo mengine ya Kenya, Tanzania, kusini mwa Sudan na Uganda mnamo mwezi huu. Hamisi Williams, kaimu mkuu wa shirika la chakula duniani FAO nchini Kenya, ambaye alizungumza na mwenzangu Leonard Mubali, alimweleza wasiwasi wao kuhusiana na
Unajua sasa hii imekuwa trend yenye tunaona kwa miaka miwili sasa, na ile kitu iko hapa saa hii ni kumekuwa na mvua yenye imepita kiasi ile ya kawaida. Sasa imeleta sana foda yenye sasa nzige wanakula, alafu zinazaana hapo. Sasa hii ndio inazi attract kuja pande hii. Ubaya ya pili tena ni mambo yenye inaelekea huko Yemen. Huku sasa kuna vita vita ndogo ndogo hizi za kikabila. Sasa hawaja concentrate sana na maneno ya kucontrol nzige. Sasa hiyo inakuwa ni kama gateway ya Horn of Africa. Nzige kutoka huko sasa Asia, sasa zinaingia Yemen, zinakaa hapo, alafu wanakuwa na holiday juu control haijakuwa ya kazi sana huko. Sasa ndio wanapata cross over Red Sea, alafu zinaingia Horn of Africa.
Naam.
Sasa upepo sasa ile ya southern ikikuja hivi sasa zinazileta pande huu kwetu.
Hofu yenu nini kama shirika la chakula kuhusu uvamizi huu wa nzige hawa katika maeneo hayo mbalimbali ya Afrika? Mnadhani ni nini hasa kinawatia hofu kutokana na uvamizi huu wa nzige?
Ni yani kwa region sasa, juu unajua nzige sasa inakula sasa crops, mimea zenye watu wameshapanda. Sasa ikienea sana na zikiwe swarms bunda kubwa kubwa, unajua sasa zinaweza maliza crops kwa field. Sasa hofu ni janga la njaa zinaweza tokana na hiyo uvamizi wa nzige. Hiyo ndio hofu kubwa sana, hata ndio sababu tunafanya mikakati tufanye kucontrol kabla haijafikia lengo kiwango kibaya huko.
Naam, kuna hatua zozote ambazo zimeanza kuchukuliwa kwa sasa ambazo ama mmechukua?
Ndio, unajua sasa hii ilikuwa ni uvamizi la pili. Vile tulipambana na la kwanza, hasa Kenya tulipambana tukamaliza nzige kabisa, lakini bado tulikuwa na focus yenye ilikuwa inasema nzige itarudi juu pande ya Yemen, pande ya Ethiopia na Somalia hawakuwa wamemaliza kazi sana kabisa. So bado tulijua tu mwezi wa Disemba hivi ukianzia na upepo ya kuja kusini ikianzia hivi sasa, bado zitakuwa zinaleta nzige. Kama shirika tulikuwa tumeweka mikakati, tunapambana na nzige huko Ethiopia, tunapambana na nzige Somalia, bado zinaendelea, na Kenya pia sasa tumeweka mikakati na tumeanza tayari. Hizi nchi zenye nimetaja zote wako na assets kama aircraft zenye zinanyunyiza dawa, wako na watu ma scouts wa ground. Mikakati iko kabambe na tunapambana ya ukweli. Sasa bado tutashinda tu vile tulifanya mwaka uliopita.
Leonard Mubali akihitimisha mazungumzo yake na Hamisi Williams, huyu ni kaimu mkuu wa shirika la chakula duniani FAO nchini Kenya, kuhusiana na nzige. Hivyo basi kila mmoja pengine aweze kuweka dua zake katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki tuweze kunusurika na nzige hawa. Mwenyezi Mungu atujalie manusura. Naam, Roncliffe Odit, nirejee kwako Kampala, Uganda, hapo nikikuacha na suala la biashara. Wafanya biashara ama wajasiriamali wetu kutoka mataifa yetu ya Afrika Mashariki huja Kampala kutafuta bidhaa mbalimbali na kwenda kufanya biashara katika mataifa yao. Ukiangalia sasa maduka bado yapo, watu wanaendelea na shughuli kama kawaida, ama hali kwa ujumla ya biashara ikoje Kampala?
Naam. Kwa ujumla mpaka jana wakati tukiwa katika mitaa ya Kampala, biashara zinaendelea kama kawaida. Kama nilivyotaja, katika siku 2, 3, 4, 5 tumekuwa hapa, hali ya usalama imedumishwa na ni amani tu katikati mwa jiji hili la Kampala. Hakuna kitisho kikubwa kinachoonekana, licha ya kwamba baadhi ya watu kama nilivyotaja wanauoga, lakini biashara zipo, maduka yamefunguliwa, japo watu si wengi na wafanyabiashara wengi hawajasafiri kama kawaida ulivyotaja. Hapa ni kitovu kikubwa sana cha biashara. Watu kutoka Kenya, kutoka Tanzania umemiminika hapa sana ili kuweza kuja kuchukua bidhaa. Lakini sasa unapofika madukani si wengi kama kawaida, na hili ni jambo la kawaida wakati ambapo uchaguzi unakuwa katika mataifa yetu ya Afrika, watu wanakuwa kidogo na hali hiyo. Lakini nitaje tu Regina kwamba leo kinachotarajiwa sasa katika maeneo mbalimbali ni kwamba tume ya uchaguzi kutokea hapa katika mji mkuu Kampala itaanza kutoa stakabadhi ama makaratasi ya uchaguzi, masanduku yale, na kuyapeleka katika majimbo mbalimbali, maeneo mbalimbali, wilaya mbalimbali. Zoezi hilo linatazamiwa kuanza leo asubuhi. Kufikia jana tume ya uchaguzi ilikuwa inasema kwamba maandalizi yote yanaendelea vizuri kabisa na kila kitu kipo sawa, lakini sasa tutasubiri leo tuweze kuona zoezi zima la kuanza kupeleka makaratasi katika maeneo mbalimbali na vituo vya kupigia kura vikianza sasa kujiandaa, kwa sababu kesho saa 1 kamili asubuhi vituo vinatarajiwa kuwa vimefunguliwa ili wapiga kura waanze kumiminika katika vituo hivyo.
Naam.
Kumbuka kama nilivyotaja, takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya wapiga kura milioni 17 ambao wamesajiliwa. Hatutazamii idadi yote iweze kujitokeza, lakini huenda idadi kubwa sana ikajitokeza wakati huu. Kumbuka kwamba kampeni za wakati huu zimekuwa tofauti kabisa kwa sababu ya janga la COVID-19.
Hakuja kuwa na mikutano mikubwa ya hadhara ambayo ndio kawaida ya kampeni. Wamekuwa wagombea wakitumia sana mitandao ya kijamii, wakitumia vyombo vya habari kama redio na televisheni kuweza kuuza sera zao, lakini wote wamekuwa wakitoa wito wa kutaka wapiga kura wajitokeze kwa wingi.
Naam. Ron Cliff. Shukran sana Ron Cliff Audit, niwatakie maandalizi mema sasa katika matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni. Kutoka Kampala ni Ron Cliff Audit, hapa Dar es Salaam Esther Luambano pamoja na Omari Mkambara. Mimi ni Regina Mziwanda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.